Nitumie fursa hii kwanza kujihusia mwenyewe, sababu nami Mungu kanipa mtihani si haba. Pale aliponiweka ni mtihani si haba. Na ukisikiliza ya watu, nani Samia Suluhu, ni mtihani si haba. Lakini kwao nijihusie nafsi yangu kwanza, kisha niwasihi wengine kwamba wote tushiriki na wote tuige mifano mizuri iliyosemwa hapa na tutakayoonyeshwa na viongozi wetu wa dini, hasa katika kutumia njia bora na hekima katika kuendesha maisha yetu. Haya ni kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu mtukufu pale aliposema katika surati An-Nahl aya ya 125 kuwa, naomba ninukuu, alisema, lingania katika njia ya Mola wako kwa hekima na maneno mazuri, na ujadiliane nao kwa njia iliyokuwa nzuri zaidi, kwani hakika ya Mola wako anamjua zaidi nani aliyepotea njia na nani aliyeongoka. Kwa hiyo ndimi zetu, kuna Sheikh gani alisema ndimi zetu, jinsi ya kutumia ndimi zetu, hekima na busara zetu katika kuongoza wengine au katika nini. Sio unapewa dhamana hapo nini, kaja mtu ana shida na wewe unasema nini, kwa unataka nini sasa? Hebu sema unachotaka. Wewe fulani, hebu msikilize huyo. Unamrudisha nyuma, unarudisha nyuma. Lakini wasikilizeni kwa busara, kwa hekima. Kama ana hoja, fanya hoja yake, mtekelezee. Hana, mwambie kutokana na hivi na hivi na hivi, sheria 1 2 3, huna misingi ya kudai hili, kwa na kuomba ndugu yangu we tulia. Unakosa nini? Hukosi kitu, hukosi kitu. Lakini tunapopewa madaraka tena ndo we mabega kama mezani, tuko juu hivi, wanaume makoti yananing'inia, wanawake tena sie shungi ziko sivyo, sivyo.